Nyanyua mikono yako juu kama umekaa, simama. Mikono imekuwa chini zaidi. Mikono yako imekuwa chini zaidi, ndio. Ongeza hai kidogo hii. Nyanyua mikono yako juu tu. Sema, Bwana Yesu, naomba neema na rehema zako zikapate kujaa ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, naomba ukajidhihirishe na ukaonekane hata sasa katika jina lako. Nyosha mikono yako namna hii. Nyosha tu hiyo mikono upande wangu huku, ndio. Sema, e Mungu, nataka takasika, nafsi yangu ikapate kutakasika, moyo wangu ukapate kutakasika, ili nipate kurehemiwa na wewe katika jina la Yesu. Pale ambapo moyo wangu umeinama, naomba kusamehewa, naomba kurehemiwa kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya mtazamo unaotazama, kwa jina la Yesu naomba msamaha, naomba rehema zako. Samehe familia yangu, samehe ardhi niliyoikanyaga, samehe mtumishi wako na mke wake na familia yake, samehe waimbaji kwa ujumla. Baba, tunaomba msamaha, utusamehe, maana sisi ni watu wenye dhambi. Kila itwapo leo, mwanadamu anayesema hana dhambi anajidanganya nafsini mwake. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana dhambi. Tangu siku ambapo Adam na Eva walipokula tunda, ndipo mauti ilipotujia. Baba, tunaomba msamaha, ile nguvu ya mauti ndani ya biashara, ndani ya kila chombo cha madhabahu, chombo za madhabahu, maana yake mtumishi wako, naomba utusamehe ile mauti ya kuua karama. Baba, tunakuomba msamaha ukapate kutuondolea ile roho ya kutokusikia na kutii. Mungu, tunaomba utusamehe. Sema utusamehe. Geukie mwenzako, mshike mkono mmoja, alafu mkono mmoja nyanyua juu. Mkono mmoja nyanyua juu. Muombee rehema na yeye akuombee rehema. Ndio. Omba rehema kwa ajili yako na kwa ajili ya nyumbani pia. Ndugu jamaa na marafiki, waombee wachungaji, mapadri. Ombea nchi yetu ya Tanzania pia, viongozi mbalimbali. Omba kwa ajili ya toba. Hebu ingia kwenye hiyo toba tu bila kujali chochote. Omba tu kwa ajili ya toba, ndio. Toba kwa ajili ya nchi, toba kwa ajili ya huduma mbalimbali za kimungu, ndio. Ombeeni na hizo huduma nyingine na makanisa pia, waombeeni rehema. Omba rehema kwa ajili ya mapadri, omba rehema kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya mitume na manabii. Hebu omba rehema tu, ndio. Omba tu, ndio. Omba kabisa kwa ajili ya haya makanisa mbalimbali, omba. Flora, ndio. Tuombea wachungaji, tuombea mapadri, wote tuwaombee. Omba rehema kwa ajili ya nchi, omba rehema kwa ajili ya viongozi wa dini, omba tu kwa ajili yao. Kanisa liombe kwa ajili ya ukumbi mbalimbali za maombi. Endelea kuomba tu, ndio. Omba kabisa, hata ukumbi wa redio Safina waombee pia. Tuombe kwa ajili ya hiyo, tuombe tu.
Usikatishe. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Ndio. Nyanyua tu. Nyanyua tu mikono. Ndio, endelea kuomba rehema kwa ajili ya uinjilisti pia. Endelea kuomba tu. Ndio, tamka tu. Tamka tu, mikono imekuwa chini. Mikono yako nyanyua, ndio Mungu ataiona mikono yako. Endelea kunyanyua mikono yako, muombe tu Mungu. Ndio. Viko vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuomba tu. Usikae kimya. Endelea kuomba tu. Iko sababu kwa nini unavuta uzito. Ndio, endelea kuomba. Kwa namna nyingine inawezekana unapita. Omba kwa ajili ya uchumi. Uchumi, uchumi, uchumi. Tamka tu maneno kwa ajili ya uchumi wako. Kwa ajili ya uchumi, biashara, uchumi. Ndio. Omba kwa ajili ya uchumi. Omba tu. Ndio. Ndio. Omba kwa ajili ya uchumi. Uchumi, uchumi wa kanisa. Uchumi wa kanisa. Ndio. Omba kwa ajili ya wale wanaotoa mafungu ya kumi pia na sadaka mbalimbali. Hebu omba tu. Ndio, endelea kuomba tu. Hata wale kwa namna nyingine wananitunza. Hebu omba tu. Waombee pia. Maana wako watu nao wanatuma sadaka zao, mtumishi, chukua ikusaidie, nunua hiki, fanya hiki. Hebu waombee tu. Waombee tu. Waombee tu. Waombee tu. Haleluya.